Wapo ugenini dhidi ya wanajeshi mabingwa mara nne wa ligi kuu taifa la Kenya. Yote hii ni katika kuweza kusaka alama tatu. Yote hii ni katika kuweza kujiweka katika eneo bora kabisa. Shabana ikiwa na umri wa miaka 42, lakini Ulinzi Stars ikiwa na umri wa miaka, wana historia zao si haba, lakini Shabana moja kati ya timu yenye ushabiki kindakindaki. Dunstan Nyaudo ndio mwalimu ambao amepewa majukumu ya kuweza kuinua Ulinzi Stars. Anakwenda kusimama na mfumo wa 4-3-3. Samuel Omolo Pamzo kwa faida ya Shabana, naye atakuwa anakwenda kutumia mfumo wa 4-4-2. Fredrick Otinda katika milingoti. Baada ya kutizama kopo lake la saa, assalamu alaikum popote pale ulipo, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana eneo bunge la Lang'ata, karibu sana Ulinzi Sports Complex. Yupo nyumbani Ulinzi Stars akimwalika Tore Bobe Shabana kutoka maeneo ya Kisii kule. Ulinzi Stars wanatokea kulia kwenda kushoto, wamepiga sare nyekundu, ila Shabana anatokea kushoto kwenda kulia akiwa na sare ya samawati. Mimi ni Beke za kupirika Ali Salim, nipo sambamba kabisa na Charles Onyango Mabululu kuweza kuletea tafsiri ya dakika 90 ya mchezo siku ya leo.
Upande wa kulia pia ndio mara ya kwanza ama msimu wake wa kwanza ndani ya ligi kuu.
Yakin anageresha uzuri, anaileta chini kwa mapema hiyo. Stafford Starboy Odhiambo anaendelea alipoachia msimu juzi. Hisabu za Dunstan Nyaudo zimelipa. Wanajeshi wameachia makombora mapema. George Dizo akalala manware, ila alikula nyasi, mpira ukapita. Stafford Starboy akaigusa uzuri tu. Freddy Kotinda naye tayari pia alikuwa amelala chale.
Krosi tamu yake Yakin Mudheli
Na Justin Omwando Nyangwara Masai amepita. Omwando anaileta ndani huku, inaguswa na kichwa, inakwenda kumgusa Osok Elvis Ocheng na inatoka kuwa goal kick.
wamekifanyia kazi, alipita tu akaachiwa Justin Omwando Masai, kashinda mpira wa kwanza ambaye anacheza siku ya leo kwa upande Festus Okiring.
Mishira anaipiga kwake Tegisi sasa. Tegisi wana uwezo wa kupiga wachezaji wengi kwenye kikosi cha Shabana. Sam Pamzo Molo amesema sawa, itapatikana tu.
Alianza Brian Mishira ukababatiza guu lake la kushoto Matthew Tegisi anataka kupiga kitu kizito, lakini ikaishia na mwalimu pia ameipenda,
Michael ameelewa, amechelewa kutoa. Peter Glenn Wafula amerudisha ndani, kichwa kinaita Stafford. Oh! Amekosa bwana. Saruni anasema angeipiga chini. Sergeant Lepirei
akapiga kichwa ni kama anauondoa badala ya kufunga. Stafford Odhiambo angecheza tu kimo chake size yake, basi angeweza kuona nyavu zile zake kipa Fredrick Otinda Odhiambo.
Amemtoka wa kwanza uzuri, anajitafuta, amechelewa. Tegisi, Matthew Tegisi, nyepesi mno, mguu wake hafifu wa kulia, ametizama kopo la saa, muda bado upo, dakika 2 za ziada kulingana na Pilato Akibalusi Juma, ameletwa ndani kido. Matthew Tegisi, hii Tore Bobe ya mwaka huu sio ya kawaida. Hii Shabana sio ya kutaniwa. Hii Shabana ni tofauti. Otima Biato ameipenda, uwanja umenyanyuka, wanasema mwaka huu ni tofauti. Nyangwara Masai alileta uzuri, aliperemba tu Matthew Tegisi, alipatia mwelekeo mwafaka. Msimu huu huenda ukawa bora kwake Matthew Momanyi Tegisi. Ame level scoreboard. Mizani sasa iko sawa, mizani imebalance. Anayebisha ni nani? Hii ni Tore Bobe, hii ni Shabana. Na wakati huo huo Josephine Wanjiku amesema kipindi cha kwanza kimetamatika, kipindi cha kwanza cha moto kweli kweli. Anakwenda nje Mark Bikokwa anakuja mchezoni. Karibu sana kwa kipindi cha pili.
Kipindi cha lala salama cha mechi hii, Ulinzi Stars dhidi ya Shabana. Yupo nyumbani Ulinzi Stars, Shabana yupo ugenini. Kipindi cha kwanza kimeisha sare ya 1-1. Njano imetoka yake Christopher Raila,
Alitumia kiwiko Christopher Raila,
anatafuta wanao advantage. Mishira, Mishira Brian Sami Pamzo Omollo hajaamini, iwaje mpaka sasa hao ana kila sababu ya kutaka ushindi.
advantage ile alicheza Christopher Raila naye Brian Mishira, lakini akanyumbuka uzuri kama mkizi Sylvain Rix Omondi.
Atariza anaileta tena ndani, uzuri, kichwa! Yes! Matthew Tegisi, mvuvi anafurahi, Mkizi amejinyumbua kanyumbuka. Sami Pamzo Omollo ana kila sababu ya kufurahi. This is Shabana. Shabana ni moja na huyu ni Matthew Tegisi. Goli la pili siku ya leo ametumia kile kile kichwa. Cool as you like it. Alafu anasema kuna baridi kweli kweli. It's very cold. Kichwa bora zaidi Matthew Tegisi. Tegisi tena kwa kichwa, amekwenda chini, nini? Hamna kitu. Every aerial ball Tegisi anaiwahi. Mishira amechezewa madhambi, lakini Felix Otieno anaguchia akienda nje. Aerial duels, lakini hapa Charles Onyango pataulizwa, Shambi alifanyaje? Hili ni tuta.
Kweli alimsukuma Matthew Tegisi ambaye alishinda mpira wa kwanza.
Kamata huyo, kamata huyo. Telena anauenua mrefu juu, kichwa! Amini unachokiona. Peter Glenn Wafula. Wow! Mikiki ya mwisho farasi yamemnusuru Sami Pamzo Omollo anasema these are jokes. Mafande hawa, soldiers first. Umpige mwanajeshi kwake, wewe uliona wapi? Utoke na kifua ndani ya kambi, amekwambia nani? Peter Glenn Wafula. He rose highest to head off the ball. Mizani imekaa sawa, hawajaamini Shabana wanachokiona. Josephine Wanjiku anasema imeisha. Wow, what a game! Mpira wa mwisho amesusa pumzi, warrant officer tu Dansa Nyaudo, hata yeye haamini, yani nimeponea. Mpira mpirani kutoka Ulinzi Sports Complex, mizani imebalance. Ulinzi Stars amemaliza na mawili, Shabana mawili. Umekuwa na Charles Onyango Mabululu, mimi ni Beke za kupitika Ali Salim. Till next time, goodbye.